Mheshimiwa Waziri, kama huna taarifa, huko mitaani kuna mikopo inaitwa kichefuchefu, kuna mikopo inaitwa kibangala, kuna mikopo ya rusha roho, kuna mikopo ya komando, kuna mikopo ya miyeyusho, kuna mikopo pasua moyo. Hayo yote ni mikopo, hayo yote ni mikopo ambayo wakina mama wanahangaika nayo na mingine inawadhalilisha.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Nani amesimama? Simuoni.
Felista.
Mheshimiwa Felista Njau.
Asante Mheshimiwa Spika. Ninataka nimuongezee, nimpe taarifa mama anayechangia Mheshimiwa kwamba kuna mkopo unaitwa kausha damu na sasa umesababisha wanawake wengi wameachika kwenye ndoa na kufilisika kabisa kwa sababu una riba kubwa na unalipa kila siku. Asante sana.
Mheshimiwa Angelina Malembeka, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa ya mikopo ya kausha damu ninaipokea. Ninaipokea kwa sababu hiyo ni pamoja na ile mikopo ninayosema inawadhalilisha wakina mama. Kuna mikopo ambayo wakina mama unaenda kulipa mwili badala ya pesa, na kuna wanaume wamekaa huko standby wanaitwa mzee wa vikoba. Yaani mama akakope, yeye kazi yake kulipa tu, lakini analipa mwili. Inatudhalilisha wanawake. Waziri, pita kwenye hivyo vikoba, pitia, angalia wanaendaje, tutakwisha magonjwa mengi. Mheshimiwa Spika, nilizungumzie pia swala la mabinti mama. Tunao mabinti zetu ambao wamepata watoto wakiwa na umri mdogo. Familia nyingi zimekuwa kwamba akishapata yule mtoto wanamsusa au wanamtenga badala ya kumweka karibu, kumwelekeza na kumsaidia. Jinsi wanavyozidi kumtenga ndivyo ambavyo wanatupa watoto. Mara utasikia kaokotwa kwenye jalala, mwingine anampelekea bibi, yeye mwenyewe ingia mtaani kwenye biashara nyingine. Sasa ili tuwapunguzie mzigo wa kina bibi kulea wajukuu, basi wale wa mabinti mama tukae nao, tuongee nao, tuwape elimu ya ujasiriamali, tuwape mikopo wafanye kazi ili walee watoto wao, waache kuwapeleka kwa bibi zao, lakini pia nao waache hiyo kazi nyingine ya ziada wanaoenda kuifanya. Mheshimiwa Spika, nizungumzie pia maeneo ya vitambulisho vya wajasiriamali. Vitambulisho vilitolewa, baadaye vikasitishwa, wakasema wanaenda kuboresha. Waziri atakapokuja naomba aje aniambie hivyo vitambulisho vimeboreshwa nini na vitapewa lini kwa wajasiriamali, kwa sababu huko mitaani usumbufu huko pale pale, hajulikani aliopewa kitambulisho wala asiopewa kitambulisho. Wanasumbuliwa maeneo ya biashara, wanasumbuliwa mara leseni, mara yani ili mradi shida. Lakini lingine kwa hao hao wajasiriamali na wafanyabiashara, ilizungumzwa kwamba watengewe maeneo kwa ajili ya kufanya biashara zao. Kuna maeneo halmashauri nyingine wametenga, lakini wametenga tu eneo, vile vitu muhimu vya kupeleka pale havipo.
Supermat sanitary pads feel different.